Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Bwana Constantine Masawe amesema hatua hiyo imetokana na taarifa za raia wema kuwa katika eneo la Msambweni jijini Tanga lipo duka ambalo limekuwa likiuza DVD za uchochezi ambazo zimekuwa zikinunuliwa na kuuza kwa baadhi ya waumini ili kuvunja baadhi ya imani za waumini hao.
Lilipekua baada ya kupata taarifa kwamba mtu huyo huwa anauza kanda zenye uchochezi ndani yake, na jumla ya kanda 122 za CD, DVD zilikamatwa, na baada ya kuzikagua hizo kanda tulibaini kwamba ziko kanda zenye title mbalimbali, jumla ya title au majina ni 19.
Hata hivyo, amewashukuru baadhi ya wakazi wa mkoa wa Tanga kwa kuwa uvumilivu hata baada ya baadhi ya waumini kununua na kufanya mikutano ya hadhara ya kukashifu dini za wengine. Hivyo imewataka kuendelea kuwa na ushirikiano na jeshi la polisi ili amani iliyopo iendelee kudumu kwa manufaa ya wakazi wa mkoa wa Tanga.
Kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Tanga kwanza kwa wengi wao kuwa wavumilivu. Wamekuwa wavumilivu wanapoona hizi kanda au wanaposikia mahubiri, wamekuwa sio watu wa jaziba wa kuchukua sheria mkononi, badala yake wamekuwa wanatuambia jeshi la polisi, na sisi tumekuwa tunazifanyia kazi na matokeo yake ni kama hii ambayo mnaiona leo. Kwa hiyo ni washukuru kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi lao la polisi pamoja na serikali ya mkoa wa Tanga kwa ujumla wake.
Kwa mujibu wa Kamanda Masawe, mtuhumiwa bado anashikiliwa na jeshi la polisi huku taratibu za kumfikisha mahakamani zikiendelea. Kutoka hapa jijini Tanga, ni William Mgazija, ITV.